Kufungia maisha akiwa na kusudi moja, one aim, one intention, one purpose, umlaani Mungu. Anajua ukimtukana God, Mungu atakuacha na utaenda kwake. It is a, ni technique, ni strategy, ni mbinu ya shetani kuhangaisha watu waliookoka, mama wa kanisa, kuhangaisha mzee wa kanisa, kuhangaisha mwimbaji kwaya, kuhangaisha mchungaji, mtu aliyeitwa na Bwana. Anafungiwa njia zake, hasiwahi kuanza kanisa, anafungiwa njia za pesa, anafungiwa hachukiwe na watu, awekelewe. Si kwamba hajaokoka, si kwamba hajampenda God, si kwamba ni nini, lakini shetani anaweza kumfungia pesa, hasiwahi komboa nyumba mahali anaweza weka watu, hasiwahi kuwa na afya nzuri amwabudu Bwana. Sa maandiko anasema mwanamke wa ukoo wa Abrahamu, mwanamke wa nyumba ya watakatifu, mwanamke wa nyumba ya mtu aliyokoka. Leo ninaongea na wewe katika jina la Yesu. Inawezekana matatizo uliyoyapitia ukajiuliza maswali sana, unajiuliza kweli nimeokoka vizuri, kweli naomba vizuri, kweli ninatoa vizuri, kweli naenda kanisa? Ni vita unazozipitia. Umeokoka, unapenda God, unaomba, unaimba, lakini shetani ameamua kukufunga uhangaike, ung'ang'ane, uteseke. Baadaye anafikiria utamtukana Mungu ili utoke kwa Bwana. Lakini leo nakuombea upokee nguvu mpya katika jina la Yesu, upokee maono mapya katika jina la Yesu, upokee roho mpya katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikakuingie, ukawe na mamlaka juu ya mapepo na mashetani waliokufunga katika jina la Yesu. Hebu sema haleluya, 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 haleluya.